Bwana Yesu apewe sifa. Habari za wakati huu, jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru tena Mungu, tuna nafasi nyingine ya kuweza kukutana kwa njia hii ambayo Mungu ametupa ili tuweze kushirikishana maneno ya Mungu. Kabla hatujaingia katika kila ambacho nataka tukiangalie na kutafakari kwa pamoja siku ya leo, naomba tumshukuru Mungu kwa pamoja, alafu moja kwa moja tutaingia katika neno la Mungu. Mungu wetu, Baba yetu, Mwokozi wetu, libarikiwe jina lako tena siku hii ya leo ambayo wewe umeifanya, ambayo tunaifurahia, ambayo tunaishangilia, ambayo tunajua kwa uhakika wema wako na uaminifu wako na fadhili zako zinatufuata hata hii siku ya maisha yetu. E Bwana, libarikiwe jina lako kwa ajili ya kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu ili tuweze kusikia toka kwako. Tupe sasa, e Baba, sikio la kusikia, tupe macho ya kuona, tupe moyo wa kuelewa, na sio kuelewa tu, lakini moyo wa kuchambua na kupambanua kile ambacho unakisema kupitia ujumbe ambao unauleta tena kwetu siku hii ya leo. Libarikiwe jina lako e Mfalme. Ninakuamini kwamba tutaenda kutenda kazi kwa pamoja na wewe utalithibitisha neno lako kwa ishara zitakazofuatana nalo. Na kama wanafunzi walivyokuomba ujasiri wa kunena, wakikuomba unyooshe mkono kuponya, ishara na miujiza ifanyike kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu Kristo. Kadhalika e Mungu, ninakuomba e Bwana kwamba Mungu, wakati neno lako linaachiliwa, ukatende kazi pamoja nami mtumishi wako, ukilithibitisha neno lako, ukiponya, ishara, miujiza na maajabu vitendeke. Na vile vile e Bwana, ukazidi kunipa ujasiri wa kunena kwa kuponya kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Kutana na mahitaji ya watu wako wakati neno lako likiendelea kuachiliwa kwenda kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na kushukuru kwa ajili ya kila anayepona, kila anayefunguliwa, kila anayewekwa huru, kila anayeokolewa, kila anayeimarishwa kwa neno ambalo Mungu unaendelea kuliachilia kupitia majukwaa haya, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sifa, heshima na utukufu ninakurudishia wewe peke yako unayestahili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu wa thamani, kuna ujumbe ambao ninao moyoni, nimewekewa moyoni ili niweze kuuleta kwetu, na unaweza ukaja kwetu kwa siku mbili tatu, lakini ujumbe huu una kichwa: tunamchukuliaje au tunawachukuliaje watumishi ambao Mungu amewaweka katika maisha yetu? Tunamchukuliaje au tunawachukuliaje watumishi ambao Mungu amewaweka maishani mwetu? Na hawa watumishi ambao Mungu amewaweka maishani mwetu, amewaweka ili watuhudumie, ili watuhudumie. Yesu wakati anaondoka, anakwenda kwa Baba yake, maandiko yako wazi na tutakwenda kuona tunapoteremka na hili somo. Yesu aliachilia watumishi, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu ili waje watuhudumie sisi kanisa lake. Sasa tunawachukuliaje hawa watumishi ambao Mungu amewaachilia ili waje watuhudumie? Na huu ujumbe ambao ninauleta kwako uliachiliwa ndani yangu usiku wa kuamkia Jumanne ya tarehe 19 mwezi huu wa 5 mwaka 2020, nikiwa nimelala. Nilikuwa nimelala, na huwa kwa kawaida masaa ya saa 8 saa 9 ni masaa ambayo napenda kuamka ili nisome, ili niandike, ili niombe, ili nifanye vitu katika ule utulivu wa wakati ule. Sasa siku hiyo juzi usiku wa kuamkia jana nilishtuka tu ghafla saa 8. Alafu niliposhtuka, moja ya vitu ambavyo nilishangaa, nilishtuka huku nabubujikwa na machozi. Na ni aina ile ya machozi kama vile mtu alikuwa anaomba kwa kuugua. Kwa sababu hali ya machozi ambayo nilikuwa naisikia, lakini vile vile hali ambayo nilikuwa naisikia ndani yangu ni kama mtu alikuwa anaomba kwa kuugua.
Na nilishindwa kukumbuka kwamba kama kuna ndoto niliota labda, na labda kwenye ndoto kule nilikuwa naomba, alafu nikashtuka nikajikuta live nilikuwa naomba. Lakini nikawa nabubujikwa na machozi. Alafu ile hali naijua, ile hali naielewa, nikatoka kitandani haraka nikakimbilia kwenye meza yangu ya kufanyia kazi, alafu nikafungua kompyuta yangu mpakato, nikajiandaa kwa ajili ya kuandika. Na nilipoanza kuandika sasa ndio huu ujumbe ukateremka. Kwa masaa 4 nilikuwa nimekaa hapa mezani nikisikia kinachokuja, nikikihakiki kwanza kwenye maandiko, alafu nikikiandika. Kwa nikakiandika, alafu toka hiyo jana nikawa nasoma napitia, alafu nikakiedit nikitengeneze iwe kama somo, kama ujumbe, na ndio huu sasa unakuja kwako. Hili sio somo la kawaida, ni fundisho sawa, lakini sio fundisho la kawaida. Naweza nikasema ni fundisho la kinabii. Ndani yake limebeba ujumbe wa kile ambacho Mungu anataka aseme nasi kwa habari ya jinsi sisi kanisa lake tunavyowachukulia watumishi ambao yeye amewatuma kwetu ili waje wayahudumie maisha yetu, waje walihudumie kanisa lake. Na namna tunavyowachukulia watumishi ambao Mungu amewaweka maishani mwetu ili kutuhudumia kunaweza kukaathiriwa sana na ufahamu tulionao kuhusu kile ambacho neno la Mungu linasema kuhusiana na watumishi wa Mungu. Lakini kuna wengine wetu ama hatujui kabisa kile ambacho neno la Mungu linasema kuhusu watumishi wa Mungu, au kwa sababu ya mkumbo na saikolojia ya makundi tumeamua kupuuza kabisa kile neno la Mungu linafundisha kuhusu watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ujumbe huu kuna vitu ambavyo kupitia neno lake Mungu atasema na maisha yetu. Mungu anaposema na maisha yetu, kitu ambacho ninasihi tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Kuna sababu kwa nini Mungu anasema. Kuna sababu kwa nini Mungu anasema. Na mimi wajibu wangu kwa uaminifu ni kusema kile ambacho ninaamini Mungu amekiweka moyoni mwangu kwa habari ya hiki ambacho ninakileta. Ni juu yako wewe kusikiliza, ni juu yako wewe kupima, alafu kuchukulia hatua kile ambacho umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tuanze ujumbe wetu kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ile ya 4 na mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 11. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 7 mpaka ule mstari wa 11. Anasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa kila mmoja ndani ya kanisa la Mungu kuna neema amepewa na Mungu aliye hai, ambayo ni sawasawa na kipimo cha kipawa chake Kristo ndani ya mtu huyo. Anasema hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hili alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Na sipendi kuingia hapo kwa sababu sicho ambacho nataka nikihudumu siku ya leo. Anasema naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Anamzungumzia Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu Kristo aliyepaa juu sana, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Kwa hiyo mitume hawajajipeleka, wametolewa na Yesu Kristo kwa ajili ya kulihudumia kanisa lake. Alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa hawa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu na Yesu Kristo kwa ajili yetu sisi kanisa lake ili watuhudumie. Sitaki niingie kwenye details za vile ambavyo hawa watumishi wanafanya, kwa sababu kuna somo linaendelea la huduma tano teule ambayo tunajifunza kile ambacho hizi huduma zimeachiliwa na Yesu Kristo ndani ya kanisa zifanye. Lakini itoshe tu kusema kwamba hawa mitume hawakujipeleka, hawa manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu hawakujipeleka. Sio kwamba hawakuwa na vitu vingine vya kufanya, kuna maisha walikuwa wanayaishi, kuna vitu walikuwa wanavifanya. Yesu Kristo akawakamata, akawatuma kwetu ili waje watuhudumie, waje watutumikie, waje walilete neno la Bwana, walete na huduma za Bwana katika maisha yetu. Sasa namna tunavyowachukulia, hili somo linavyoendelea kufunguka litatusaidia kuona namna tunavyowachukulia na vile ambavyo Mungu anachukulia vile tunavyowachukulia. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda pamoja nami kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 23. Mathayo sura ile ya 23. Tutasoma mistari mingi kidogo hapo. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 29 mpaka mstari wa 39. Mstari kama 11 hivi. Mstari wa 29 mpaka 39. Huyu ni Yesu anazungumza. Na sio kawaida ukutane na Yesu anatumia lugha ngumu kama hii ambayo ameitumia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amejaa upendo, Yesu amejaa huruma, Yesu amejaa rehema, Yesu amejaa neema, lakini hapa anatumia lugha ngumu kweli kweli. Anasema mstari wa 29, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki. Kwa hiyo hawa Mafarisayo na waandishi, anapozungumza kwa habari ya kujenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, nikivunja hii lugha iwe lugha nyepesi, walikuwa na waheshimu zaidi wale waliokuwa wanajulikana kama watumishi wa Mungu ambao wameshakufa. Lakini kiwango cha dharau ambacho walikuwa nakionyesha kwa watumishi wa Mungu walioko hai, ndio maana wakaitwa wanafiki. Mnawaheshimuje waliokufa wakati mnawadharau wale wale kama waliokufa ambao wako hai? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema mstari wa 30 na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungelishirikiana nao katika damu ya manabii. Mstari wa 31 anasema, hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kwa hiyo ndani yenu kile ambacho kilikuwepo ndani ya baba zenu ambacho kilipelekea wawaue manabii kipo pia ndani yenu. Anazungumza mstari wa 32, Yesu anasema, kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Endeleeni kuua manabii, endeleeni kuua watumishi wa Mungu, endeleeni kufanya kama walivyofanya baba zenu. Alafu anasema mstari wa 33, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu? Sasa sio hapa Yesu, unajua Yesu kuna mara nyingi alikuwa anapenda kutumia lugha ya tamathali. Tamathali. Bwana Yesu, figure of speech, alikuwa anapenda sana kutumia haya maneno. Kwa hiyo enyi nyoka wana majoka, kulikuwa na ujumbe umejificha ndani yake kwamba haiwezekani nyoka akazaa kitu kingine isipokuwa nyoka. Kwa hiyo haiwezekani baba zenu walioua manabii wakazaa watoto ambao wao hawaui manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno ole ni gumu. Neno ole limebeba a strong warning, onyo kali ndani yake kwamba hivi ndivyo ulivyo, jirekebisha au kuna magumu yanaenda kutokea. Ole sio hukumu, lakini ole ni onyo kali la tusipobadilika kuna kitu kigumu kitaenda kutokea kinyume nasi. Nasema enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu? Anasema mstari wa 34, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
Vile vile walivyofanya baba zenu, kwa sababu nyie ni nyoka, wana wa majoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba pamoja na kwamba hamfanyi majoka ni makubwa, nyoka wadogo kidogo zaidi, pamoja hamfanyi kwa kipimo ambacho walifanya baba zenu, lakini hata hivyo bado mnafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa sababu hiyo, nasoma tena mstari wa 34, angalieni mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Anasema hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemua kati ya patakatifu na madhabahu. Amin nawaambieni, mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Mungu anatusemesha kipekee sana. Mstari wa 37 anasema, e Yerusalem, Yerusalem. Sasa hapa Yesu alikuwa anazungumza na mji wa Yerusalem uliopo Mashariki ya Kati. Lakini hivi ulikuwa unafahamu pia moja ya majina ambayo kwayo kanisa la Yesu Kristo linajulikana, kanisa la Yesu Kristo ni Yerusalem ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 anaelezea kanisa la Yesu Kristo. Kanisa la mzaliwa wa kwanza ni mlima Sayuni, ni Yerusalem ya mbinguni. Kwa kile ambacho Yesu alisema na Yerusalem, literal mji ambao upo Mashariki ya Kati, anazungumza leo na kanisa lake ambalo nalo lajulikana kama Yerusalem, lakini Yerusalem ya mbinguni. Anasema, e Yerusalem, Yerusalem, uwawae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Kanisa la Yesu Kristo tunaua mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu na wale waliotumwa kwetu. Hatuwaui kwa kuwachinja na kumwaga damu yao, ingawaje kuna wakati hilo lilikuwa likifanyika. Kuna kitu katika Kiingereza tunaita character assassination, kumuua mtu kwa maneno yetu. Tunaua mtu kwa maneno yetu, kwa sababu maneno yetu ni kama mapanga wazi, kama panga ambavyo linaweza likachinja mtu na likamua, kadhalika maneno yetu yanachinja mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. E Yerusalem, Yerusalem, uwawae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake. Ina maana kupitia mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu, Mungu anaachilia kava juu yetu kama vile kuku anavyoachilia kava ya mabawa yake juu ya vifaranga vyake. Bwana Yesu asifiwe. Iko kama katika hii habari hapa, Yesu Kristo anazungumza, anajifananisha na kuku, alafu anafananisha huduma zile tano na mbawa za kuku ambazo zinafunika vifaranga. Kwa Yesu Kristo kupitia huduma tano anaachilia mwamvuli, anaachilia covering, anaachilia hifadhi, anaachilia ulinzi juu ya kanisa lake. Yeye ndiye anayefanya, lakini anafanya kupitia huduma zile tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu hiyo tumewapiga kwa mawe na tumewaua wale ambao wametumwa kwetu. Anasema mstari wa 38, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa hiyo tunapokataa watumishi ambao Mungu amewatuma kwetu, sio kwamba tu tunakataa ulinzi wa Mungu, lakini kule kukataa ulinzi wa Mungu kunapelekea hali ya ukiwa katika maisha yetu, hali ya ukiwa katika maisha yetu. Anasema, kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na anayekuja kwa jina la Bwana hapa katika muktadha wa andiko hili Ni wale manabii na wanaotumwa kwetu, yani manabii, nani, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, watumishi wake anaowatuma kwetu. Anasema kwamba kwa sababu tumewakataa wale aliowatuma, basi yeye anatuambia hivi, hatutamuona tena katika maisha yetu mpaka tutakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Nini maana amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana? Tutakapoanza kuwaheshimu na kuwapokea watumishi ambao Yesu Kristo amewatuma kwetu ili wayahudumie maisha yetu. Kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 13, nenda pamoja nami, kitabu cha Luka sura ile ya 13 mstari wa 31 mpaka mstari wa 35. Luka sura ya 13 mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 35. Anasema mstari wa 31, anasema saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32 akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Anasema pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya Yerusalem. Haya maneno yanasikitisha mno. Yaani Yerusalem inakuwaje wewe ndio unawaangamiza manabii? Yerusalem inakuwaje wewe ndio unaangamiza mitume? Yerusalem inakuwaje wewe ndio unaangamiza wainjilisti, wachungaji na waalimu? Yerusalem inakuwaje wewe ndio unaangamiza watumishi wa Mungu wanaotumwa kwako? E Yerusalem, je, maana ya jina lako sio mji wa amani? Je, Yerusalem, wewe sio mji wa mfalme wa amani? Yerusalem, wewe sio kanisa la Yesu Kristo? Inakuwaje mwenye kanisa sasa anapotuma watu waje kulihudumia kanisa, e kanisa unawakataa, e kanisa unawapiga kwa mawe, e kanisa unawaua, e kanisa unawabeza, e kanisa unawabagaza? Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba haimkini nabii afe nje ya Yerusalemu, kwamba Yerusalemu sifa yako kubwa ni kuua manabii na waliotumwa kwako. E kanisa, sifa yako kubwa ni kuua watumishi wanaotumwa kwako. Kwa Yesu akasema haimkini nabii kuuawa au aangamie nje ya Yerusalemu. Alafu ndipo sasa anasema maneno yale ambayo tumetoka kusoma Mathayo, sema e Yerusalem, Yerusalem, uwaoae manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Na sio kwamba hatutaki Mungu atulinde, atutunze, atuhifadhi, lakini iko kama hatukubaliani na njia ambaye ameamua kuitumia. Anasema angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, haya jilindeni, jishughulikieni. Nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tutakapoanza kuwapokea wale anaowatuma kwetu, ni ishara kwamba tumempokea yule aliyewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika maandiko. Kuna huu mstari ambao nataka tuuangalie kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 21. Mathayo sura ya 21 kuanzia mstari ule wa 33. Tusome tu mpaka pale ambapo tutamalizia. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 33. Anasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba. Sasa huu ni mfano ambao unamzungumzia Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ndio mwenye nyumba. Naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake.
Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, yule wakawakamata watumwa wake, huyo wakampiga na huyo wakamua na huyo wakampiga kwa mawe. Akapigwa huyu, akauawa huyu, mwingine akapigwa kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao, akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Akamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Sasa hapa Yesu anamzungumzia, ukikumbuka kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 15, Yesu anasema kwamba baba yake ni mkulima, yeye ndio huo mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza jinsi ambavyo watumishi waliopita walikuwa wanatumwa na vile walivyokuwa wanafanyiwa. Baadaye Mungu akamtuma mwanawe pekee Yesu Kristo, na walichomfanyia na matokeo ya kumfanyia kile walichomfanyia Yesu Kristo. Kadhalika ni hicho hicho kitakuja kuwa matokeo ya kile ambacho sisi tunawafanyia watumishi wa Mungu, tunawafanyia mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Yatakuwa ndo matokeo hayo hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia sasa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 10, Yesu anachukuliaje watumishi wake wanapokataliwa, wanapofanyiwa vitu vya ajabu au wanapokubaliwa, anachukuliaje? Hapa sasa Yesu anazungumza na wanafunzi wake baada ya kuwatuma, anawapa maagizo. Amewatuma wawili wawili, lakini sasa anawapa maagizo, na katika yale maagizo kwenye mstari wa 40 hadi 42, angalia, anasema awapokeae ninyi anipokea mimi. Kwa mimi Yesu ndo nawatuma, yule atakayewapokea ninyi amenipokea mimi niliyewatuma. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba tukiwakataa wale ambao Yesu aliwatuma, tunamkataa Yesu aliyewatuma. Anasema mpokee nabii, samahani, awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa hiyo huwezi ukafikiri kinafiki kwamba mimi na Mungu, wakati Mungu alimtuma Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yesu Kristo akatuma mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu. Kwa kadiri tunavyowapokea hawa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu, kwa kadiri hiyo hiyo tunampokea Yesu aliyewatuma. Na tunavyompokea Yesu aliyewatuma kwa njia ya kuwapokea mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu, tunampokea Mungu aliyemtuma Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema kwenye mstari wa 41, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Ina maana hawa watumishi wanaotumwa kwetu, kuna thawabu ya kwetu ambayo ipo ndani yao, ambayo tukiwapokea ile thawabu ya kwetu ambao wamebeba ndani yao, ambao wamebeba kupitia huduma walizopewa kuja kulihudumia kanisa la Yesu Kristo, tunazipokea. Hizi thawabu haziji moja kwa moja toka kwa Mungu kuja kwetu. Hekima ya Mungu inapitisha thawabu ile kupitia wale ambao anawatuma kwetu, wale ambao anawatuma kwetu. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Anasema naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Hata mwenye haki tu wa kawaida ana thawabu aliyobeba kwa ajili ya mwingine. Anapopokelewa kama mwenye haki, ile thawabu aliyoibeba toka kwa Mungu kwa ajili yangu inaachiliwa katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea thawabu yake. Sasa hapa anazungumza, anaanza kuchimba ndani kidogo. Anasema kwamba hawa wanafunzi wangu niliowatuma kwenu, mkiwapa ngaa kikombe cha maji, hautapoteza thawabu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona Katika haya maandiko mawili ambayo yametangulia, acha haya mawili yale ambayo tulisoma Mathayo alafu tukaja tukasoma Luka, jinsi ambavyo Yesu anazungumzia ni mara ngapi nilitaka niwafunike kwa mbawa zangu kama kuku afunikavyo vifaranga. Watumishi wa Mungu kuna namna wameitwa na Mungu ili Yesu kupitia wao akaachilie mwamvuli, akaachilie covering juu ya wale ambaye anawatuma kwao. Angalia kitabu kile cha Isaya sura ya 32. Nataka uone kitu hapo. Isaya 32 na mstari wa pili. Isaya 32 na mstari wa pili. Anasema, na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo. Mwanadamu, sio Mungu. Mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo. Na hili ni neno la kinabii kuhusu Yesu Kristo, lakini pia ni neno la kinabii kuhusu watumishi ambao Yesu Kristo atawatuma baada ya yeye kuondoka: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo. Huyo mtumishi unayemdharau aliyetumwa na Mungu katika maisha yako ni kama mahali pa kujificha na upepo, lakini wewe unamdharau. Upepo ukipita ndo utajua umuhimu wa wale ambao Yesu Kristo anawatuma kwako. Unakwenda kwa Yesu Kristo, huwezi kwenda kwa watumishi wale ukawaomba. Wewe unakwenda kwa Mungu kumwomba kwa jina la Yesu Kristo. Majibu ya Mungu kwako yanaachiliwa mara nyingi kupitia huduma ambazo ameziweka kulihudumia kanisa lake, kulihudumia kanisa lake. Hiyo haya majibu yanaweza kaachiliwa kwa njia ya fundisho, yanaweza kaachiliwa kwa njia ya elekezo ndani ya fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza kaachiliwa kupitia huduma ambazo wanazifanya, inaweza ikaachiliwa. Lakini jambo moja ambalo nataka ulione hapa, mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo. Anasema na mahali pa kujisitiri na dhoruba. Ameweka hizo huduma ili ziwe mahali pa kujificha na upepo, ziwe mahali pa kujisitiri na dhoruba. Anasema kama mito ya maji mahali pakavu. Ili kupitia huduma walizonazo walete refreshing katika maisha yetu. Unakwenda kwenye ibada, unaenda kwenye semina, unaingia mtandaoni, katika hali ya kuchoka, katika hali ya ukiwa, lakini ukisikia maneno anayozungumza, ghafla roho yako inahuishwa kama vile mtu aliyekunywa maji. Biblia inasema kama maji ya baridi kwa nafsi ya mtu mwenye kiu, ndivyo alivyo mjumbe wa habari njema atokae katika nchi ya mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tena mstari wa pili, nasema na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujisitiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Mwanadamu, na hawa mwanadamu kwanza inamzungumzia Yesu Kristo, alafu pia inazungumzia watumishi wake aliyewatuma. Na angalia, ili jambo lazima ulichukulie kwa uzito. Yesu alisema, aliwaambia wanafunzi, kama Baba alivyonituma kadhalika mimi nawatuma nyie. Kama Baba alivyonituma kadhalika nami nawatuma nyie. Ukiangalia Zaburi, angalia Zaburi ya 19. Zaburi ya 19 na mstari ule wa 3 na mstari ule wa 4. Zaburi sura ya 19 mstari wa 3 na mstari wa 4. Anasema hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sababu kwa kila lugha, kwa kila aina ya maneno, wako watumishi wamepelekwa huko na Yesu Kristo ili sauti ya Kristo ikasikike huko kupitia watumishi wake hawa, kupitia mitume, kupitia manabii, kupitia wachungaji, kupitia wainjilisti, kupitia waalimu. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo sauti, maneno, Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo ameliwekea jua hema.
Kwa hiyo kupitia maneno ya Yesu Kristo ambaye yanasemwa na watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu, Mungu kupitia yale maneno ameweka hema juu ya watu wake ili kuwakinga na jua, kuwakinga na jua. Kwa hiyo wanapokataa zile huduma, wanapokataa yale maneno, wanakataa lile hema ambalo Mungu amelitandaza juu yao kuwakinga na jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna kitu nataka tuangalie kwenye kitabu cha Yona sura ya 4. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kwa habari ya kivuli. Kivuli, nguvu yake na kile ambacho kinatokea ukipuuza kivuli. Covering, shade, kivuli, mfuniko, turubali, hema ambalo Mungu ameliweka kuyahifadhi maisha yako. Tuone kwenye kitabu cha Yona sura ya 4. Yona sura ya 4 mstari wa 6, tasoma mpaka mstari, tuanze hapo mstari wa 6. Anasema, na Bwana Mungu aliweka tayari mtango akaufanya ukue juu ya Yona ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Ili kufanya huo mtango uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya na hali yake mbaya. Ametoa watumishi, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, maneno yao anayafanya yanakuwa kama hema, yanakuwa kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kivuli juu ya kichwa chetu ili kutuponya na hali yetu mbaya. Anasema basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Akafurahi. Tukafurahi sana kwa sababu ya mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki. Kumbuka mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujisitiri na upepo. Atakuwa akaweka upepo wa mashariki wenye hari nyingi, wenye nguvu nyingi. Jua likampiga Yona kichwani hata akazimia. Umeona hiyo? Hata akazimia. Nini kilimpelekea azimia? Sio jua, ni kutokuwepo kwa kivuli. Kungekuwepo na kivuli, hata jua lingepigaje, hata upepo ungevumaje, asingezimia. Lakini alizimia kwa sababu kilichokuwa kinamfunika kama uvuli kilitafunwa kikafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akazimia, naye akajitakia kufa. Akajitakia kufa. Kwa nini? Hakuna kivuli tena, hakuna cha kumponya na hali yake mbaya, hakuna cha kumfunika kichwani mwake. Tunapokataa kile ambacho Mungu, yule ambaye Mungu amemtuma kwetu, wale ambao wametumwa kwetu kuja kutuhudumia, tunapokataa na maneno yao, tunakataa lile hema ambalo Mungu ametaka kuliachilia juu yetu ili litukinge na jua. Tunakataa kile ambacho kitatusitiri na upepo, kama ambavyo tuliona katika mstari uliotangulia. Na tukifanya hivyo tunazimia na tunajitakia kufa. Tunajitakia kufa. Alafu anazungumza, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. 6 mpaka 8 hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe makini sana na hawa watumishi ambao Mungu anawatuma kwetu. Muda hauko upande wangu, tutaendelea tena kwenye sehemu ya pili ya hili somo siku ya kesho. Acha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza. Asante kwa ajili ya sehemu ya kwanza ya huu ujumbe. Najua Mungu unasema na maisha yetu. Ulisema mno na maisha yangu usiku wa kuamkia jana kupitia hiki ambacho sasa nalishirikisha kanisa lako teule, kanisa lako tukufu. Asante e Bwana kwa sababu unasema nasi. Kuna kitu unataka ufanye. Kwa unarejesha nafasi ya watumishi wako unaowatuma katika maisha yetu, tuwachukulie tunavyopaswa kuwachukulia, ili kile ambacho unakusudia kufanya kupitia wao kikaweze kufanyika. Libarikiwe jina lako kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson.
Kirimbai. Kama hizi jumbe ungetamani uzipokee moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp, zije kama jumbe kwenye akaunti yako ya WhatsApp, tafadhali naomba unitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 3121 31. Na kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam na ungetamani kuja kuabudu pamoja nasi, sisi tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, iko mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, Dar es Salaam. Ukitaka kupafahamu kwa urahisi zaidi, vile vile kwenye shule ya sekondari ya wasichana Kisutu, ndani ya huo uzio wa hiyo shule ya sekondari pia kuna shule ya msingi. Upande wa shule ya msingi kuna ukumbi. Tunakutana hapo kila Jumapili saa 4:30 mpaka saa 7 kamili mchana. Lakini saa 2 asubuhi mpaka saa 4 tuna muda wa kuomba. Wale ambao wanapenda kuomba, wale ambao ndani yao wanasikia wana mzigo wa kuomba, karibu uje tuombe pamoja kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Tuje tuombe kwa ajili ya maono ambayo Mungu ametupa kama huduma, na tuombe kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Nikukaribisha.